Kuacha imani kwa sababu ya mateso na mapito uliyo nayo. Kama umesema amina, sema amen kwa jina la Yesu aliye hai. Usipoteze imani, linda imani yako. Mapito yakupe kumjua Mungu, mapito yakupe kujua uweza wa Mungu. Kama Mungu alibadilisha bahari ikawa damu, kama Mungu alikausha bahari ya Shamu, Waisraeli wakapita, kama Yesu alitembea juu ya maji, kama alimfufua Lazaro, kama alimfufua Dorcas, kama alimponya yule mwanamke mwenye miaka 12 akitokwa damu, kama alimponya yule mwenye shida ya kibiongo, kama amefungua macho ya Bartimayo, hata wewe bado Yesu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Bado Yesu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Usije ukapoteza imani kwa ajili ya shida na taabu uliyo nayo. Wako wapi watu wanaosema amen? Imani ni muhimu kuliko chakula. Heri mtu akunyime wali, akunyime nyama, lakini asikunyang'anye imani yako. Kuna imani nyingi duniani. Mtu baba yako anaweza akakwambia, kwa kuwa mimi ni Mluteri, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Msabato, mimi ni sijui ni Mroman, sijui mimi ni Baptisti, sijui mimi ni Mpentekoste, sijui mimi ni Muislamu, fuata imani yangu. Mwambie mzee, fuata imani yako wewe, mimi nafuata ya kwangu, kwa sababu ya kwangu ndio inanishindia. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Usikiliza point, kamwe usiabudu imani ya mtu wala usitegemee imani ya mtu. Mwenzako anategemea miti, wewe unategemea neno la Mungu, tegemea pale pale. Mwenzako anategemea wapi? Wewe usifuate imani ya mtu, fuata yako, maana Mungu anakuangalia wewe aweze kutimiza haja ya moyo wako. Wako wapi watu 15 wanaosema amen? Wazazi wengi wanamwambia mtoto, nimekuzaa mimi, fuata imani yangu.